Mambo safi.
Uko fresh?
Nipo nina furaha kubwa zaidi. Wanasema kila siku unapoamka asubuhi unamshukuru Mungu kwa umeamka salama.
Okay.
Kwa hiyo nina furaha.
Mwijaku, mwaka huu kwako na utem ni kama mwaka wenye mafanikio makubwa zaidi au mwaka ambao kidogo umeteteleka?
Mimi naweza nikaujaji ni mwaka ambao wa mafanikio makubwa sana. Kwanza namna nilivyopiga step kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mimi mwenyewe kiuwekezaji, lakini la pili nimepiga, naona kabisa ni mwaka wa furaha kwa sababu nimeona vitu ambavyo nilikuwa navitamani vifanywe na serikali yangu vimefanywa. Kwa hiyo kwangu mimi nina furaha. Nilikuwa na vilio vingi sana, lakini nimeona baadhi ya vilio vingi vimetatuliwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja, ni mwaka ambao naweza nikasema una neema kwangu.
Sawa, Mwijaku, tunaona baada ya kutangaza nia ya kuomba ridhaa ya ubunge jimbo la Mvomero, sawa, haikuwa riski, jina lako likawa limekatwa, alikuja. Kwa nini unahisi watu wengi sana walifurahi baada ya jina lako kukatwa?
Yes, hiyo ndio siasa. Yaani siasa ina raha yake, ni ushindani, mnakwenda kushindana pale. Kwa hiyo ukienda lazima watu wakucheke, wakufurahie, then jina likirudi watu nao watakufurahia. Ndio maana raha ya siasa. Sasa hiyo ukisikia siasa tamu ndio hiyo. Kwa hiyo hapo utawaza nifanyeje niweze kupenetrate. Na mimi nipo proud sana na Chama cha Mapinduzi kwa sababu kwa mara ya kwanza imeingiza mfumo ambao umekuwa rafiki kwetu. Mimi ule mwaka wa 2015 nilinungunika, nilikuwa na manunguniko kwa sababu muda nilipewa ni mdogo. Lakini huku nilipata exposure, muda mwingi wa kuwajua kwanza watu, kujua jimbo. Lakini mwanzo nilipoenda Kawe nilikwenda tu pupa, mnachukua fomu, mnaambiwa kesho kutwa mnaitwa kwa wajumbe. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza naweza nikasema nimeupenda mfumo, utaratibu uliowekwa. Kwanza tu ulitoa nafasi kwa mtu mwenye akili anayejua kusoma na kuandika achukue fomu ajaze. Kisha chama kikakaa chini, kikapitisha watu, kisha wajumbe wakapewa nafasi. Kwa hiyo unaona kabisa utaratibu uliowekwa ni rafiki. Yaani tunakuja kupata viongozi ambao viongozi wanawachagua, lakini wakazi wa eneo husika nao wanapata nafasi kuchagua. Kwa hiyo mimi I'm so proud.
Mwenzako anasema alikuwa ananung'unika kwamba hali imekuwa mbaya kwake, ni kama vile amepigwa toka mazingira, toka asubuhi mpaka kufika jioni, kuna mazingira mengi alikuwa inaonekana kama vile anafanywa figisu, na aliposti Baba Levo, na aliposti mpaka Instagram, baadaye akaja akafuta.
Baba Levo,
Unadhani kwamba utofauti wa kura 88 unatokana ni kihalali au kuna namna ndugu yako amepigwa?
Kwanza nimhakikishie hakuna CCM huwa haipigi mtu. Yaani uchaguzi wa ndani CCM huwa haufanyii figisu figisu. Alafu lazima uepushe maneno ya mtandaoni na uhalisia. CCM kwenye tamaduni zake zote za uchaguzi. Ndio maana unaambiwa weka wakala wako. Wewe utapigwaje na wewe nimekuweka wakala wako? Basi wewe na wakala wako mna mapungufu.
nyote hamkuzingatia.
Kwa sababu kama mimi nakwambia Liki njoo nihesabie kura, utasemaje nimepigwa? Kwa hiyo mimi nikwambia kwa CCM hakuna swala la kupigwa, na nimwambie kuna baadhi ya vitu amevifanya sio tamaduni zetu za CCM sisi.
Okay. Kama kipi?
Kifano kwanza kupola. Unaona kabisa kiongozi wa chama amesimama mbele anataja matokeo, wewe unakwenda kuyapola, sio tamaduni zetu. Mimi naamini ni mtu mzima atajifunza. Kwa sisi hapa tamaduni za CCM, tuna kazi nyingi. Ukikosa ubunge unaweza ukapewa shughuli yote nyingine ukafanya ya chama. Nimuulize mara ngapi amepewa kazi za chama na anafanya?
Sasa mgeni.
Ndio, lakini mgeni, lakini amepata kazi ngapi za chama amefanya? Ni nyingi, nafanya naye. Kwa hiyo usione umekosa sehemu moja ukaanza kutengeneza taharuki, kutengeneza picha mbaya, sio vizuri. Lakini mimi nimwambie tu CCM ina utamaduni wake na tamaduni twendeni nazo. Hakuna kitu kibaya kama kutokuridhia mchakato wa ndani. Unaona wewe kama hutoridhia mchakato wa ndani, maana yake wewe hutakii afya chama chako. Kubali kwanza mchakato wa ndani, kisha tujipange kwa pamoja, tuanze kupush ajenda ya chama, ilani ya chama tunaipush kwa pamoja. Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kuwini uchaguzi wote mkubwa wa taifa husika. Kwa hiyo mimi nimwambie tu akubali matokeo na kitendo kile awaombe radhi, amuombe radhi kiongozi wa chama cha CCM aliyempola, amuombe radhi, kuonyesha ubinadamu, muombe radhi kwa sababu mmemvunjia heshima pale.
Anatakiwa kuomba radhi. Clear kabisa.
Yuko na wajumbe, yuko na watu, anatoa taarifa, wanampola, ni ukosefu wa nidhamu. Kwa hiyo ni muombe, amuombe radhi kiongozi wa chama, lakini baada ya kumuomba radhi kiongozi wa chama, awaombe radhi watu ambao wameiona ile video, ambao ni sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini la mwisho, akubali kuwa CCM ina hazina ya watu. Yaani CCM tuko wengi. Hata leo Riki, si umeona watu wanachukua fomu wale? Kuna baadhi nusu yao hawajachukua fomu. Kwa wako wengi, huwezi kuchukua watu wote, kwa nafasi ni ndogo. Ndio maana CCM ina sehemu nyingi za kazi.
Kuna utendaji hiki, kuna kasimamia hichi, kasimamia hichi. Kwa hiyo kazi ziko nyingi. Ukikosa hapa, vuta subira. Unaweza kuambia pale unatosha. Pale hautoshi, unaambia pale unatosha. Pale hautoshi, hapo unatosha. Kwa hiyo nafasi tunayo ya kutosha, ajipe subira. Chama ni kikubwa, wananchi ni wengi, hawawezi wote kuwa viongozi.
Mwijaku, tuende tu straight kwa sababu ya muda wako pia. Tumeona juzi kama sio jana kuna video ambayo mlirekodi wewe na Standby kama mkiigiza kile ambacho alikuwa anakisema mke alichokisema mke wa mchungaji Tony Kapola, na yeye amejibu pia kwamba kuna watu wengine hawezi kupata hela zao mpaka wadhalilike, ikaonekana kama wengine mpaka vile wajidhalilishe.
Kama mnamdhihaki Tony Kapola. Tony Kapola. Mpaka wajidhalilishe, waanguke, wavue nguo.
Na target ya na hicho alikizungumza watu wametafsiri kama amewajibu nyinyi ambacho mmekifanya.
Na mnashinda pia DM kuomba pesa.
Na mnashinda DM kuomba pesa. Waombaji machawa wakubwa ni nyinyi. Neno moja kwa Pastor Tony Kapola.
Mmoja kati ya wachungaji ambao nawaheshimu mimi ni Pastor Tony, namheshimu sana. He's good friend of me na tumeshawahi kufanya, yes, of mine, good friend of mine, na nimeshawahi kufanya naye kazi ya kazi yake moja alikuwa anafanyika pale viwanja vya Farasi.
Mine sio mimi.
Viwanja vya Farasi nimefanya naye kazi. Kwa hiyo najua nguvu yake, najua uwezo wake, na ni mtu ambaye anafikiria kabla hajazungumza. Mimi nipo kwenye upande wa entertainment, mimi ni influencer. Mimi nataka nifikishe ajenda kwa jamii. Alifikisha mkeo, alifikisha ujumbe kwa ukubwa, mimi nimeusofti. Ndio maana ukiangalia katika clip yangu ile, namcheka yule mtu ambaye mwenye dhana ya kubeba mtungi kupeleka kwa pasta. Mke wa Pastor Tony alipokuwa anazungumza, alikuwa anazungumza swala zima la imani. Watu tumeifasiri ni kama kuchukua mtungi kuupeleka, lakini imetumika tafsida nzuri. Kama utakuwa unafuatilia vitabu vya maandiko mengi ya Biblia na misaafu, inazungumza kitu kwa inapeleka ujumbe kwa kutumia kitu. Unaposema alipuliza mtungi ukajaa gesi, ile ni dhana ya imani. Alikuwa anatufundisha kuwa na imani. Ndio maana mimi clip yangu ya pili nilikuwa namwambia Stani, huna imani. Nimwambia Stani, huna imani. Kwa hiyo kama yeye atakuwa ameijibu, labda amejibu kwa watu wengine, sio mimi. Mimi kwa sababu dhana yangu ni
Mbona kama Mwijaku umebadilika hivi? Yaani kama
si ndio nakwambia mimi nilichokirekodi.
ulipigiwa simu nini?
Sijapigiwa simu kwa sababu mimi nikwambie kwanza, lile kwangu ni tangazo. Usije ukafikia mimi nimemjibu Pastor Tony. Lile ni tangazo la Orex kwangu. Kama utakuwa umefuatilia clip yangu ya kwanza na ya pili, unaona mtungi na uonyesha. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa kwenye business, kufikisha ujumbe wangu kwenye business, lakini nilikuwa najaribu kurahisisha alichokuwa nakipeleka. Hilo la kwanza. La pili, kama Pastor Tony atakuwa amejibu hayo mnasijaona, kama atakuwa amejibu hayo, anapaswa kutuomba radhi, kwa sababu yeye ni miongoni anatumia brandi zetu kufikisha ujumbe wake akiwa na shughuli zake. Kama atakuwa amejibu kwa hivyo mliosema, kama kajibu hivyo, naomba nimwambie hizo brandi ambazo anazisema yeye ni brandi ambazo zinadhalilika.
Kajibu kwa video na ushahidi.
Hizo ndio brandi yeye anaiziomba kukiwa na shughuli yake kwenda kufikisha ujumbe. Alikuwa na kazi pale viwanja vya farasi. Mmoja kati ya watu ambao aliomba nifanye nao kazi ni mimi hapa. Kwa hiyo kama atakuwa amejibu na amekusudia kunijibu mimi, naweza nikamwambia anapaswa kuomba radhi kupitia madhabahu alosimama, kwa sababu yeye ni mtu wa kwanza kutumia brand ya Mwijaku kufikisha ujumbe wa shughuli zake anazozifanya.
Okay.
Ndio maana nimeposti picha nikiwa naye tukiwa viwanja vya farasi, kama utakuwa umepita kwenye kurasa yangu, na nitaposti nyingine tena wakati tunafanya conversation, maudhui anachokifanya pale nikifikisha kwa hadhira.
Leo asubuhi eh? Yeah, sure.
Aliitumia brand ya Mwijaku. Kwa hiyo kama atakuwa ameitukana brand ya Mwijaku, anapaswa asimame pale pale kwenye yale madhabahu kuomba radhi.
Kwa nini unahisi watu wengi?
Hilo la kwanza.
La pili.
Tulia basi kwanza, hilo la kwanza. La pili, unapozungumza tafsida kuweza kuiperpetuate ujumbe fulani uliotoka sehemu fulani, mimi nilikuwa na urahisisha ujumbe kwenda kufikia hadhira. Sio hadhira yote inaelewa maudhui yalotolewa na mkewe pale juu. In real life, katika maisha yetu ya kawaida, huwezi kupuliza mtungi ukajaa gesi. Kwa maisha ya kawaida.
Sasa imani?
Nakuja ndio maana, yes, ndio maana nasema pale dhana alikuwa anaifundisha ni watu kuwa na imani. Nielewe, alikuwa anafundisha watu kuwa na imani. Vijana wengi hatuna imani. Unaposema huna imani, yani you don't trust, kwa sababu mimi naweza nikajaza mtungi kwa riziki ambayo Mungu amenipa kwa njia nyingine. Mfano, kupuliza ni dhana, tafsida imetumika.
Yeye anasema alipuliza.
Unaposema kupuliza, maana ni Mungu amekuwezesha katika mifuko yako kupata pesa, sio dhana ya kupuliza.
Pana.
Nakataa, huwezi.
Hakuwa na maana hiyo.
Hata Yesu Kristo alivyokuwa anaongea na wanafunzi wake na kuwapa mkate, Kumbuka wakati wanakula mkate, mkate ulikuwa mdogo lakini walishiba watu wote. Unajua dhana ilitoka wapi? Dhana ya kuwalisha imani kuwa hichi nilichokupa riziki kwa riziki kidogo kilichopata kwa Mungu kiridhie, utashiba. Leo wewe ukila chakula kidogo ukiridhika kwa kidogo ulichokuwa nacho unashiba ushiba.
Kwa hiyo ya kupuliza mtungi ni uongo.
Ni dhana, huwezi kuwa physically. Nikasema nichukue mimi nichukue mtungi niupulize, ila nikiwa na imani na Mungu mtungi wa gesi utajaa kwa njia nyingine.
Sasa Mwijaku, ukiangalia ile video the way ambavyo ameitafasiri baada ya kauli ya mke wake, alikuwa anamaanisha ni alipuliza
Ndio. Yeah, ndio maana huwezi kupuliza. Nisikize kwanza, dhana iliyokuwepo hapa sio ya kupuliza, dhana ni ya kutengeneza imani. Na anibishie kama alikuwa hajengi dhana ya imani, alikuwa anajenga dhana watu kuwa na imani, kuamini.
na
Yaani mimi nitaamini, naamini Mungu ili pulizo atalipasua, lakini Mungu ataleta jua, pulizo litapasuka. Maanake ni imani yangu, sio mimi niseme tu pulizo pasuka, pulizo pasuka. Hapana, kitu kama hicho.
Mwijaku.
Ukiniambia anatengeneza dhana ya imani, atakuwa na mimi.
Sawa, Mwijaku. La mwisho ili hapa kwangu. Tumeona movement ambazo anazifanya Diamond Platnumz for the sake of the industry, studio na Fabulous amefanikiwa kuingia studio na Trey Songz. Watu wengi wanatamani hizo nafasi ambazo Diamond kazipata. Amefanya interviews nyingi sana huko. Bado kwenye kichwa chako nataka kumweka Diamond Platnumz kwenye, ngoja basi nimalize.
Anatumia nakuja.
Mpaka sasa hivi, ngoja, mpaka sasa hivi bado namweka Diamond Platnumz kwenye mzani sawa na wasanii wa Tanzania kwa
Nishajua jibu swali lako.
na kina Mario.
sasa.
Nakwambiaje, ukiwa na hela inaweza. Kuna mtu swali mmoja alisema pesa inahamisha milima. Kapija mfumo, kuna hela kapija. Mwambino kuna hela kaipija. Kwa hela ya haramu inatumika kwenye mambo ya
Kaipiga wapi?
sitaki kusema sasa hapo. Hela ya haramu inatumika kwenye mambo ya, anatumia hela nyingi sana kuaminisha watu yeye yuko vizuri.
Lakini kuna wasanii wana pesa hapa Tanzania, hatuoni movement zao.
Hapana, sio movement.
Hata Afrika pia.
Unaposema movement, unaenda kwa wasanii outdated. Kuna Gen Z wanawajua wale wasanii.
It's not about TNT.
Fabulous. Miaka mingapi kwa pita? No.
Unajua heshima ya Fabulous.
Sasa ukija hapa useme unakwenda kwa Nay wa Mitego,
Peruzi
Kwani heshima ya Feruzi ni ndogo kwenye hii game?
Feruzi. Kafanya, lakini Gen Z wanamjua.
Maana yake ni kwamba anatengeneza mazingira
Mwambino, tengeneza mazingira kwa watu current kama wanataka kukua. Tuonyeshe current sasa hivi.
walioshika.
Fanya show na Chris Brown.
Mwijaku
Ingia studio na Chris Brown.
inakuja hiyo.
Subutu, sio Chris Brown, sio kwa hapa. Chris Brown ana akili.
amesema
Sio kila mtu anaweza akafanya naye collab.
saidia hiyo collab,
Nakwambiaje? Kwani yule nani Trey Songz, Trey nani yule? Mara ngapi alishapiga nao picha? She, kuna wasanii wa current na kuna wasanii ambao ni outdated, unapoteza pesa zako. Anachofanya anapoteza hela yake. Ndio maana nakwambia hana management ya maana. Hana management ambayo inaweza kumuongoza vizuri. Management ya maana angeipata ingemwambia bwana kaka, tumtafute Chris Brown, wekeza hela kwa Chris Brown. Angefanya na Chris Brown. Bwana tumtafute Beyonce.
Lakini juzi alikuwa kwenye show yake pia.
Sasa kwa kuonyesha tatizo, hata unaweza kalipia kaingia.
na amesema kuna collab inakuja kati yao.
Na amesema kuna
Hata self amekosa. Yeye na Chris Brown hata self kakosa, walinzi wamemwambia tumtambui. Unasema kwa yani kuwepo kwenye show sio tatizo. Self kakosa kafukuzwa au kwa sababu clip nivujishe.
umejuaje bwana?
Sasa mimi sina watu walikuwepo.
Alikutumia Chris Brown.
Nivujishe. No, nivujishe. Nivujishe clip anafukuzwa na Chris Brown. Walinzi wake wanaambia hatukujui. Eti unaenda kwa wasanii ambao mwaka 1995. Wasanii ambao kipindi cha Nyerere.
Nashukuru sana kwa muda wako. Nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru bwana. Au baba.